Wakati taarifa inatolewa na Daktari Grayson Mgonja, mchambuzi msomi, kwamba atafanya ziara kule Mongolia, Vladimir Putin, ikatokea amri ya kwamba akamatwe ICC, lakini pia na Ukraine pia ikawa imetilia mkazo kwamba nikakumbukia wakati ule alikuwa anataka kwenda South Africa, ilitokea pia amri kwamba akamatwe, lakini tumeshuhudia amefika na ameelekea kwa Mongolia bila ya hofu yoyote. Yeye ana nini hasa?
Of course Musa, si kwamba imeshindikana yeye kukamatwa. Unajua kuna jambo ambalo Musa nikiwa ufahamu kwamba dunia yetu inaongozwa katika misingi ya sheria, lakini pia katika misingi ya kanuni, na ndio maana tuna kitu kinaitwa Vienna Convention ambacho kina deal na mambo ya diplomasia, na kwa wale wajuvi kidogo waliopiga piga mambo ya public international law watakuwa wanaelewa kwenye issue ya diplomasia imekaa katika kategori zipi, sifa za diplomasia, sifa za mwanadiplomasia na nani mwenye sifa za kulindwa na ile diplomatic immunity. Kwa hiyo kwa namna ambavyo imekaa, President Vladimir Putin kwanza ana immunity kubwa sana ya kidiplomasia ya kidunia, lakini pia moja ya vitu ambavyo vinarudisha dunia ya leo nyuma ni mataifa kutokuthamini au kutokuvitii vyombo vya maamuzi vya kimataifa, na hii imekuwa ni changamoto sana, na nimekuwa mara kwa mara nikielezea. Sasa ndio hapo capitalist system na mifumo mbalimbali ya kidunia imekuwa ikivitumia hivi vyombo katika aspect mbili, I mean katika superior phenomena na lowering phenomena. Yani I mean kwamba kuna moment hivi vyombo hivi vya maamuzi vya kitaifa, mfano unapozungumzia ICC, Arresting warrant ya ICC si ndogo.
ICC.
Kama unakumbuka hata wakati ule rais wa sasa hivi wa Kenya na rais aliyepita Kenya wakati wameshtakiwa kule ya The Hague kwenye ile civil war iliyotokea ya mauaji ya halaiki wakati ule, unaona ni mahakama hiyo hiyo ili produce ile arresting warrant.
Oh, Rais Ruto.
Sasa imetoka arresting warrant, Putin akifika Mongolia Akamatwe.
akamatwe.
Sasa ni moja ya mitihani mikubwa ambayo hata wakakumbuka Musa wakati ule Afrika pia, nadhani ni nchi gani ile ni Achana na hii ya sasa hivi, kuna nchi ambayo kuna kiongozi alifika kabisa, alikuwa ametolewa nani arresting warrant, lakini akafika ile nchi ikashindwa kutekeleza ile order ile arresting warrant.
ambayo alitaka kuelekea. Mara Bashir kama sikosei.
Yes, nafikiri ilikuwa ni Afrika. Sasa unaweza ukaona Musa kwamba hivi vyombo vya kimataifa kama kwenye mataifa hayo makubwa, unapozungumzia Mongolia unazungumzia taifa kubwa, imeshindwa kutekeleza, imeshindwa kufanya kile ambacho mahakama imetoa ile amri. Sasa impact yake ni nini? Unajua kama dunia tunaishi kwa precedence, yani tunaishi kwa rejea, kwamba hii rejea mwaka fulani ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Leo Mongolia alichokifanya ametengeneza rejea ambayo inaishi kwamba hata ikija kutokea kwa mtu mwingine ikatokea hiyo arresting warrant, wanaweza wakatumia rejea ile kwamba mbona wakati anakwenda Mongolia Hakukamatwa.
hakukamatwa.
Kwa hiyo hizo ni negative impact ambazo
Lakini Mgonja, wewe unafikiri ni kwa nini haya mataifa ambayo inatolewa warrant kuyakamata hawataki kumkamata kama ambavyo warrant imetolewa?
Of course si kwamba hawataki kwa namna moja au nyingine, lakini pia kuna vipo vigezo mbalimbali vya kimataifa ambavyo wao wanaviconsider, lakini pia Kuna namna nyingine kwa sisi ambao tumewahi kuvuka mipaka na kukaguliwa passport katika intensive check, intensive inspection, achana na inspection za kawaida. Kuna kitu kinaitwa intensive inspection. Unaweza ukaelewa nini msingi wa ile immunity ambayo sometime taifa linakuwa inayo, lakini pia kuna ile kulinda immunity ya taifa kwamba ikitokea amekamatwa kwenye taifa langu, kuna hiki ambacho sasa hivi kipo kinaendelea. Unajua kuna nchi zingine hazipendi vita kabisa. Mfano leo ukisema akamatwe, maana yake Mongolia itaingia vita na Urusi. Kuna mambo mengine kama hayo
Maana hata Urusi haitokubali.
Haitokubali. Kwa kuna mambo mengine kama hayo ambayo mataifa mengine yanaepukika.
Yanaepukika.
Lakini shida ipo moja, Musa. Tumejenga mifumo ya kidunia kutengeneza utawala. Lakini mifumo hiyo hatuimu. Hiyo ndio shida. Tunaheshimu hii mifumo, maana yake hizi arresting warrant, maagizo ya kimataifa, kuna international nyingi ambazo zipo lakini hazitekelezeki. Sasa shida ni nini? Shida ni hii kwamba kuna wengine kwa manufaa yao wana breach ile trust. Na dunia jinsi ilivyokaa katika ile system ambapo zipo katika zile phenomena mbili, ile international forum na domestic forum. Ilivyokaa inamruhusu mtu kuratify, yani inamruhusu mtu au inaruhusu taifa kuingia mkataba wa kimataifa au kutoka, yani hakuna condition za kumlazimisha yeye awe mwanachama wa hiyo convention. Lakini pia hizo convention hazikulazimishi wewe kuzitekeleza ndani ya taifa lako. Mfano lina ni presidency ambayo ni literally mahakama ya haki ya za binadamu ile ya Afrika. Ukiangalia kwenye scope ya Afrika iko Tanzania, Arusha. Lakini sasa hivi Tanzania sio mwanachama. Sasa
Licha ya kwamba iko Tanzania.
Licha iko Tanzania. Lakini Tanzania si mwanachama wa ile mahakama.
Kwa maana haihusiani sana Tanzania.
Yes, kwa maana yake hata wale watu waliopata forum ya kwenda kule kupeleka kesi sasa hivi hawana ile nafasi ya kwenda moja kwa moja pale. Kwa hiyo umetengenezwa mchakato wa ile inaitwa nadhani ni Banjul, nadhani kitu kama Banjul hivi kwamba sasa ili ufike kule ni lazima upite kwenye mifumo mingine, sio ile rahisi ambayo mtu alikuwa tu anainuka hapa hajalizika na maamuzi ya taifa na kwenda kupeleka pale. Kwa hiyo umetengenezwa mfumo ambao unakulazimisha wewe kutumia njia ngumu ili kufika pale. Sasa nimetolea literature nzuri hiyo ya Tanzania, ndio mifano ya mataifa mengine ya dunia kwamba we have organs lakini we don't act upon those organs.
Kisripo, uchambuzi mwanzo mwisho.
Mchambuzi msomi usiyependa uteuzi. Tumezungumza na Mgonja mengi na tukaeleza kwa namna gani ambapo tumeshuhudia Vladimir Putin kwenda katika taifa la Mongolia, lakini ikashindikana kukamatwa. Mpaka sasa hakuna taarifa yote kwamba amekamatwa. Na hii sio mara ya kwanza kwa mahakama hii kutoa warrant ya kukamatwa Putin, na baadhi ya viongozi huko nyuma pia tumekuwa tukishuhudia. Hii inaleta athari ya namna gani hasa katika hii mahakama, ya kwamba inakuwa inaonekana kwamba sasa imezoeleka?
Niseme kwanza nishukuru kwa mjadala mzuri. Niseme kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Kenya William Samoei Ruto, aliomba jumuiya tu ya kimataifa iweze kubadilika kwa kiasi kikubwa muundo wake na kila kitu chake, kutokana kwamba malengo yalikuwa si mazuri sana ya kuundwa jumuiya mzima ya kimataifa tukiachana na hizi mahakama. Lengo kuu lilikuwa wale waundaji wakuu walikuwa na malengo ya kunufaika kwa kutumia uwepo wa hizo taasisi, wao waweze kunufaika. Na kwa bahati mbaya katika upande wa hichi ambacho kimemtokea Putin, Putin ni moja ya watu ambao walikuwa miongoni mwa hao wakubwa ambao walianzisha hiki kitu, hizi taasisi kubwa za kidunia, kiasi kwamba moja kwa moja Putin anafahamu wanufaika wakuu wa hizi taasisi za kiulimwengu ni wagani. Kwa hiyo na yeye mwenyewe anataka awe miongoni mwa mnufaika na sio miongoni mwa wale watakaokuja kuathiriwa, kwa mfano kama na hii mahakama. Hapo baada ya kwamba ili swala limemgusa Putin ndio mwanzo wa matatizo, lakini natumai tumeona mara kadhaa baadhi ya watu, kwa mfano wale waasi wa kule Uganda, wengine wameshaweza kuhukumiwa na hizi mahakama, baadhi ya waasi kutokea katika bara la Afrika na watu mbalimbali. Sasa unaweza ukajiuliza kule Laurent Gbagbo kama utakumbuka, kule Senegal, Senegal nafikiri kitu Senegal, Laurent Gbagbo alishashughulikiwa na mahakama hii ya ICC. Lakini unaweza ukajiuliza kwa nini Putin? Kwa sababu Putin anatoka katika nchi zile zile ambazo wakati zinaundwa hizi jumuiya za kimataifa ilikuwa lengo wale wakubwa wa dunia waweze kuja kunufaika na vyombo kama hivi, na sio wao kukandamizwa kwa namna yoyote au sheria ifuatwe na wao kwa namna yoyote. Sasa wale waliounda hizi sheria za kimataifa na hizi taasisi ndio ambazo wanakanyaga kwa maslahi yao. Mgonja amegusia hapa. Sasa hilo linatokana kwamba malengo yalikuwa sheria na kila kitu zifuatwe kwa ajili ya wengine, lakini ni kwa maslahi yao.